Tunahitaji kupitia hatua za kuamini na kutambua kwamba Yesu yu hai, kwamba yeye yu pamoja nasi daima. Na tukitambua kwamba yu nasi daima, kuna mambo matatu ni lazima tusingeyaonea aibu. Moja, tusingeona aibu kujulikana kama Wakristo katika jamii tunazoishi. Mbili, maisha yetu ya kila siku yangekuwa mfano wa kuigwa kwa wengine. Na tatu, tungeshuhudia wema wake kwa wengine kila tunapopata nafasi. Ndugu zangu, bado tunaendelea kumshangilia Yesu Kristo mfufuka anayetuaminisha tuamini ukweli juu ya ufufuko wake. Tunakumbushwa ni kwa njia ya kutubu tunaweza kuokoka licha ya dhambi zetu na historia mbaya ya maisha yetu mabovu ya dhambi. Tunahitaji toba na kufanya mabadiliko katika maisha yetu ili tusamehewe dhambi zetu, tupate kuurithi uzima wa milele. Na hiyo inaturudisha katika swali la kwanza kabisa la katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki, malengo na madhumuni ya kuumbwa kwetu: tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye tupate kufika kwake juu mbinguni katika hadhi ya kuurithi uzima wa milele. Katika somo la pili linatukumbusha kuwa kumjua Mungu ndiyo kushika mapenzi yake na hasa amri yake ya mapendo. Imani yetu kwa Mungu lazima ionekane katika mfano wa maisha yetu mema. Iwapo tunasema kuwa tunamjua Mungu na tufanye mapenzi yake, kama tulivyosikia kwenye somo la pili, tujue kuwa sisi ni waongo na kweli haimo ndani mwetu. Tupate muda wa kutafakari ni kwa kiasi gani tumefanikiwa kumjua Mungu kwa njia ya kushika maagizo yake. Na katika Injili Yesu anawashangaa wanafunzi wake, kwa nini wanashindwa kuamini ufufuko wake. Hivyo anachukua jukumu la kuwahakikishia kuwa yeye sio roho, yeye sio mzimu, bali ni Yesu mfufuka, kwa kuwaonesha majeraha yake, kuwafunulia maandiko kama tulivyosikia toka huko Agano la Kale, sijui manabii mpaka Zaburi, na kwa kula kipande cha samaki waamini kwamba ni yeye na sio roho au mzimu. Tunaalikwa sote kuwa na imani thabiti juu ya ufufuko wa Kristo, na imani hiyo ionekane katika maisha yetu ya kila siku, tukitambua kwamba Ukristo wetu sisi sio koti, kwamba tutalivaa kipindi cha baridi, kipindi cha joto tunalivua. Ukristo wetu sisi ni maisha, na maisha hayo yanahitaji ushuhuda. Watu watutambue kuwa ni wafuasi wa Kristo kwa matendo yetu mema. Katika mjumuisho wake, katika hadhi yoyote, tunahitaji kubadilika. Badilika ili wabadili wengine. Mabadiliko katika maisha yetu kama binadamu ni kanuni ya maisha na ni kanuni ya uumbaji. Kumbe mimi na wewe katika ujumla wetu tunaalikwa kuazimia kuwa mtu, kuwa watu wa mabadiliko kuliko kuwa waathirika wa mabadiliko. Wewe ni wewe katika mpango wa Mwenyezi Mungu toka kuumbwa kwako, na haitokuja tokea kamwe ukaacha kuwa wewe. Imani thabiti kwa Mungu ichukue mkondo wake katika kukuimarisha, katika kutuimarisha, itupelekee kuto kuikana imani maishani mwetu, maishani mwako. Kwenye mateso ya dhambi tuikimbilie huruma ya Mungu kwa kufanya toba. Mabadiliko hayazuiliki, bado una nafasi licha ya ubaya ambao mwenyewe unajijua ndani ya moyo wako. Usijiogope.
Ukweli ni kwamba mageuzi ya dunia na mabadiliko ya wengine lazima kwanza yaanze na sisi. Badilika ili wabadili wengine. Huruka ya roho daima ni uzuri ambao umo ndani mwake. Ubaya tunaofanyiana, na mara nyingi ubaya huo tunaiga kwa kunia na kuadhimia kulipiza kisasi. Katika kulipiza kisasi hakuna nia njema, ni kuumizana. Na ndio maana katika hadhi yetu ya Ukristo unaweza kuwa unasali lakini bado na roho mbaya. Roho mbaya hii inajidhihirisha katika nyanja nyingi. Roho mbaya tulizonazo zinaweza kujidhihirisha katika jumuiya zetu tunazobahatika kuishi, ndani ya familia yako, ndani ya familia zetu, ndani kazini kwako, kwenye biashara tunazofanya, na hata kwenye vikundi vyetu mbalimbali vya kijamii tunavyokuwa navyo. Ni mwaliko wa kubadilika. Fanyika kuwa mabadiliko. Badilika ili jirani yako abadilike kupitia wewe. Badilika ili mfanyakazi mwenzako abadilike kupitia wewe, badala ya kuishi kwa kukumbatia majungu na masengenyo. Badilika ili familia yako ibadilike kupitia wewe kwa kuacha magomvi, matusi, manyanyaso na safari za kwa waganga wa kienyeji zisizokuwa na mwisho. Badilika ili hata mtaa wako ubadilike kupitia wewe kwa kuacha kushutumiana mambo ya kishirikina. Mabadiliko yanaanza na mimi, mabadiliko yanaanza na wewe. Kabla hujafikiri kumbadili mtu yeyote, fikiri kwanza kujibadili wewe mwenyewe, kuanzia huku kwenye kufikiria. Ukiyakataa mabadiliko ya kutoka utoto kwenda ujana, toka ujana kwenda uzee, utateseka kwa kuishi maisha ya tamthilia, kwa kuishi maisha ya maigizo. Jikubali, mabadiliko ni ya lazima maishani, hujachelewa. Katika umrika, ukisalimiwa shikamoo, itika marahaba, sio mambo. Lazima ukubali kwamba ulikuwa mchanga, umekuwa kijana na utakuwa mzee, na uzee sio ugonjwa, na pengine utakuwa bibi au babu. Yapokee mabadiliko. Kristo mfufuka atupe utulivu wa kukubali mambo ambayo hatuwezi kuyabadili na ujasiri wa kubadili mambo ambayo tunaweza kuyabadili na hekima ya kujua tofauti zake. Amani ya Kristo mfufuka itawale fikra zetu za kuwa mashahidi wa mambo hayo katika hadhi ya ufufuko na maisha yetu ya kila siku ya Ukristo. Tufe ikiwa lazima, imani iwe salama.